Hello my people, mimi naitwa Mjuja Ale Mo Kirma Boy and this is Msisi Media TV. Guess what? You know what it is, you know what I mean. Today nimekutana na my brother represent Nako to Nako, Vato lako, Fido Vato himself. Nimekuja kwake kabisa huko Sakina Migodini. Mzee wangu ni gani?
Ni mzuka jomba.
Ni fresh kabisa. E bwana, Fido Vato hivi majuzi ameposti nyumba yake, amesema sasa hivi amenunua nyumba. Yaani si unajua hapangishi tena. Tumekuja nyumbani kwake kabisa, hapa ndani kwake baba. Kwanza cha kwanza kuna madogi zaidi ya watano, mbwa zimeshiba, mbwa kubwa. Hebu niambie kuweza kulisha mbwa watano ndugu yangu, kwanza kwenye nyumba kama hii inachukuaje? Ni kama shilingi ngapi kwa mwezi?
Mtaji wa wasanii wa Chuga wote.
Mtaji
Wa wasanii wote wa Chuga.
Kuweza kulisha mbwa wako wa sijui sita watano.
Nakutania. Nakutania tu.
Yeah.
Bei ya kawaida tu maniga. Nanunua ile mamfuko makubwa nini? Fresh.
Kwa mwezi ni kama inaondoka, lakini Majala yanaondoka.
Inaondoka majala.
Fido, nyumba yako kwanza, congratulations, una nyumba kali, nyumba fulani hivi Kiaina, Mount Meru View unaiona kwa pale juu.
Kiaina.
Ni kwa muda gani uliamua kujipanga kuweza kutafuta nyumba, kuweza kununua nyumba? Ulitumia muda gani?
Dream za miaka yote, unajua naamini kila mtu anatamani kuishi kwenye nyumba yake. Kwa hiyo nadhani hiyo ni dream ya kijana yote.
Ni dream ya kijana yote. Na sasa Kwa sasa hivi kama umekamilisha dream yako moja?
Ni kujipanga tu. Bado.
Bado.
Aka ka kichochoro tu cha kujificha jomba.
Kwa nini?
Ka kichochoro.
Oh, mwanangu, kuna watu wasanii wakubwa afu hawana nyumba kaka paka.
Sasa hizo ni mambo zao. Mimi bado na dream, yani nyumba nijenge kubwa, niwe na heka na maheka, niwe na basketball ndani, ma tennis na nini, yani nyumba
Nyumba hizo. Mansion hiyo sio nyumba tena.
Mansion yani. Lakini hapa tumepata sehemu ya tunamshukuru Mungu nini fresh.
Unaweza ukatajia kama mia ngapi hivi zimeanguka?
Hamnaga mambo ya kutaja hela.
Fido mwanangu, Fido mpaka
Sasa kwa nini tunafanya mambo ya money laundering hapa au tujue ni hela ngapi? Nyumba imenunuliwa, imenunuliwa.
Kwisha.
Hamna mambo ya kutaja mambo ya mahela hela. Tushindanishi hela.
Nakubali sana. Bwana, nako tunako Vato loko. Fido Vato.
Hayo ndo maswali sasa.
Hayo ndo nini?
Ndo maswali.
Hivyo vingine vilikuwa udaku udaku.
Nako tunako back.
Mmefanya kazi nyingi sana sasa hivi. Mna ngoma kama 4 ambazo zimetoka.
Zaidi 4 hizo zimetoka, tuna album iko tayari.
Yeah. Na
Sema si unajua si hatuachiachi ngoma kama manani mamtaroni. Hatuachiachi ngoma yani.
Yaani nyinyi ngoma zenu
Tukiachia kitu kwanza umesikia uzito wa mbele ya muda.
Mbele ya muda nimeisikia. Ni ngoma kali sana.
Kuna fyoko yote tena za fungua mdomo. Au tuachie lingine.
Oa, mnamsikia Fido eti kuna fyoko yoyote anaweza kufungua mdomo mbele ya muda. Ni ngoma ambayo imetoka ni kali sana, nako tunako humo ndani yupo Lord Eyez. Yuko Fido Vato.
Au tuachie lingine.
Anauliza aachie nyingine au ma MC MC mwafanyaje?
Sasa sikia shesu watataga.
Watataga. Albamu ya Nako Tunako inatoka lini?
Soon tu mwezi ujao tunaandaa sehemu ya kwa we launch nini? Makila kitu. Maalbum, ma t-shirt, ma hood, siku ya launch itapatikana kila kitu.
Na albamu ina kama ngoma ngapi sasa hivi?
Ngoma za kutosha.
Idadi nyingi.
nyingi, Nyingi. DX anazihesabu pale producer.
Na wasanii wote ni wa hapa hapa.
Wasanii wote wapo, Jinako yupo, Bunako yupo. Stopper Rhymes yuko kwenye album.
Okay. So imeshiba.
Viburutu wengine hatujaviweka.
Viburutu.
Vibabu viburutu vya
Vibabu. Hebu babu ni nani?
Hatujaviweka. Yoyote anaijua aliyokuwepo kwenye game amekuwa lize. Alijala shavu na kutunako.
Kwa mjamweka.
Yaani vile vipambe pambe vile viburutu burutu vile vile.
Hamjaviweka.
Hatuweki.
Kuna kitu kimoja nataka kujua kutoka kwako Fido. Wewe ni moja kati ya wasanii ambao sasa hivi yani kwanza Fido umekamilisha ile ndoto yako ya kusema kwamba wewe utatoka Ololo. Yaani utatokea Ololo au utoenda Dizi. Na hiyo kitu mpaka sasa hivi tumeiona unapambana sana especially kwenye game ya Chuga kuhakikisha kwamba wasanii wa Chuga nao wana feel proud kwamba napambana niko Arusha. Hebu niambie kwa nini unaonekana upo karibu sana na Mopali kuliko wasanii wengine wa vijana vijana?
Na Arusha Mopali? Afu Mopa mimi nimemlea unajua. Mopa? Baba yake Mopa ndo alimuuzia baba yangu kiwanja kule Ngusero kule.
Mmesikia.
Sisi tuna nyumba tena kule Ngusero. Mazangu anakaa kule.
Kwa hiyo babake kipindi mimi mdogo sana, babake Mopao alimuuzia babangu kiwanja na tukajenga nyumba kubwa. Wakati mimi nafanya mazoezi na mabraza zake Mopao, sio Mopao. Mopao alikuwa anakuja mdogo sana. Mimi sijamjua juzi Mopao eti kwenye wale wazee wako kunja roho. Hapana. Yule ni mdogo wangu, mimi nimemlea yule.
Kitambo way back.
Hana shida.
Hana shida yoyote.
Makaka zake mko nao.
Ko
Fundisha ngumi wote wale.
hawa machali wengine vipi hao?
Machali gani?
Ukiachana Mopali kuna wasanii wengine wanao rap vizuri vibaya mno, Tejo Clan, kuna Udani.
Ni vizuri kwao kama vizuri.
Kwa ni vizuri ila sio kwako.
Nani?
Wewe
Mimi sisikilizi nyimbo za mtaroni, unaelewa?
Fido sasa hivi asikilizi.
Na yoyote anayojiunga, ukiona MC yoyote anayojiunga na watu wa mtaroni, ujue anafia na kwa tunao.
End to end.
Alafu sasa crew zote, ujue N20 ni wanyama.
Yeah.
Crew zote hizo unaziona wako nyuma ya hao wanaojaribu kutudisi sisi. Crew zote hao ni mandazi. Wote ambao wanaona je, ya nani? Wakiulizwa nani wanafanya vizuri town, wanasema na fulani. Wote hao wanafia na kutunako. Sababu hakuna mziki wote really zaidi ya huo.
Kwa sasa hivi nataka kusema kwamba nako tunako.
Kuanzia swaga, kuanzia videos, kuanzia appearance,
Nako tunako number 1.
sio wanywa gongo.
Nako tunako number 1.
Hatunywi gongo.
Tanzania nzima yani short.
Msanii hautakiwi unuke ranga. Unajua maana ya ranga? Ranga ni nini maana yake?
Shingwa, changa.
Piwa.
Kwa kuna wasanii wanapiga hizo mambo kali.
Wanajiita paka hivyo ranga. Hawajitambui. Wanajaribu kudisi majina makubwa wapitie huko juu. Na wakati hata majina wanajiita wao ni ya kichokoleti. Unajiita backshot. Backshot ni mtu anaipigwa kitu cha nyoforo. Backshot.
Nimeikubali hiyo, nimeipokea.
Ranga ni piwa.
Yeah.
Mnywa ranga mtaroni ni uchafu unapokaa.
Kwisha baba. Oh, amesikia ujumbe wenu huko kutoka kwa Fido Vato. Hebu tuendelee tuzidi kuzungumzia kuhusu kazi zako sasa. Wakati tupo kwenye ndinga, tumetoka town na kuja hapa kwako baba. Kwanza una ndinga imesimama. Ana vigari gari vifupi, gari kubwa.
Ndio.
Nimesikiza ngoma nyingi sana. Una magoma mengi sana ambayo bado hayajatoka.
Unawatisha watu wa mtaroni.
Fido ana mikwaju mingi sana ya kutosha.
Afu iachiwe ovyo. Sababu tunajua tukiachia tutakuwa tunawaonea sana.
Alafu
Tunawapa pumzi waongee, waoneshe upumbavu wao kwanza. Alafu sisi tunanyuka moja. Unajua adui usimshambulie. Adui unamcheki kwanza, unamwacha atupetupe hivyo vinani vyake. Alafu unampiga huki moja.
Huki moja wanaelewa.
Rusha vinani, unampiga huki moja na lala.
Kwenye ngumi wewe umefikia level gani? Ni una mkanda mweusi kwa sababu baba ngumi zimelala hapa, yani kickbox unacheza sana. Hebu niambie.
Mikanda yote kawaulize Tejo Clan, na zile chupa chupa walinirushia rushia kule kwenye show ya Chaba. Kawaulize walirusha chupa ngapi na wao walikula vikombe vingapi?
Yeah.
Je, hizo chupa zilinipata? Tena nilitia heshima tu kutokana ni show ya Chaba, sikutaka kuharibu. Walivyokimbilia kimbilia chupa wakati nimewapiga ngumi, ningewavutia mkwejeje, napasua hiyo kichwa.
Najua mgwejeje kwanza, wanaelewa mgwejeje.
Hey, next time man you fuck with me I kill you nigga. Yani you lucky. Umenirushia chupa sijakufanya kitu, nimeikwepa, nimekuja, nimekujaza. Una lucky sana umenishambulia, na next time nakupiga mkwejeje.
Mkwejeje, mguu wa kuku.
Sio kitu ya kuuliza.
Juzi nimeona mapicha yako mengi sana wewe na Rayvanny, Vivan Boy, Chui, Green City Boy.
Yeah.
Vipi ngoma ya Chuga hiyo baba? Ni ngoma la taifa la kaskazini, tunaweza tukasema hivyo.
Yeah, true.
Mnaachia ngoma nyingine mpya au?
Sasa mpaka leo hawajalipa ngoma kama hiyo, niachie mpya nini? Wanajaribu sana wasanii wengi kama unaona wanajaribu kutengeneza nyimbo za kaskazini. Kutokana hakuna ngoma mpaka sasa hivi inaweza kuifunika ile.
Chuga hiyo wewe na Rayvanny.
Yeah. Ndio maana unaona wasanii wengine wanajaribu kutengeneza ngoma zina methali ya kurepresent kaskazini, wadudu sijui nini nini, lakini haiwezi kukuta hadhi ya Chuga hiyo.
Kwisha habari.
Hivyo tu.
Kwa Rayvanny mnaachia naye ngoma au inakuwa?
Za kutosha.
Kwa mliingia session.
Tulikuwa tuna kazi ya advertisement ya beti ile.
Tulikuwa tunahesabu mabunda.
Alafu sasa hivi baba unapokea madili yananyoka.
Nimewauzia ngoma ile, ngoma ya Chuga hiyo wale beti, nimewauzia watakuwa wanaitumia kwenye advertise yao. Kwa hiyo ikawa ni mambo ya krrrr, cha, krrrr, cha.
Watu wanauza ngoma huko.
Wao wanauza mtaro.
Nakubali sana.
Unafanya mziki upige show bure au
Hapana, ili uingize mkwanja.
taimba kwenye jukwaa la mbao mpaka livunjike.
Kuna swali ambalo siwezi nikaondoka pasipo kukuuliza, si ndio mzee baba? Hivi wewe na Weusi mshaikuwaga na ugomvi au mna ugomvi? Leo tunataka tu create the air, kwa sababu ukiangalia Weusi, ukitaja Weusi ukataja Fido, unaona kabisa kuna namna maneno ya chini chini ni mengi sana. Una shida yoyote?
Unaposema crew Weusi unajua unajumlisha Lord Eyes, Lord Eyes, me that's my brother man, tumestart na Kutunako, Jinako ni mtu wetu ambaye sisi tulimleta na Kutunako, sawa.
Hadi Lodize.
Labda nilikuwa na problem na hao wengine toka zamani huko, toka tulivyokuwa wadogo.
Wengine way back.
Watu wanamjua Joe sasa hivi, lakini sisi tunamjua Joe toka mageto, anakuja geto kwetu Ololo.
Joh Makini.
Hiyo problem zilianzaga long time, lakini sina problem naye, kila mtu anafanya muziki wake kivyake.
Na hata mheshimiwa Niki wa pili hauna shida naye.
Sitaki kuongelea mambo yake, sitaki mazoea Joe.
Kila mtu.
Kila mtu afuate mambo yake, uheshimiwa wake ni huko huko.
Kwa hiyo mzee wangu, kuna sintofahamu hapo tayari kati ya watu kadhaa wanaokamilisha kundi la Weusi na kila mtu na mambo yake kama wanavyosema.
Yaani mimi najua machi zangu wawili tu ambao nimekuwa nao Switch na tulimkaribisha Jinako Lodi na Jinako. Jinako sisi mimi na Lodi na Boo si ndo tumeanzisha nako Jinako tukamleta. Kwa hiyo hiyo tu inajulikana ni hivyo, hamna siri yoyote. Na yeye mwenyewe pia anaelewa G, lakini Niki wala Joe hajajahi.
Kwisha, short and clear. Ugomvi wako vipi wewe na watu ambao wanasema machaliwa rari, machaliwa bike, machaliwa bike? Juzi kati wameandamwa sana Arusha, yani pisi za chuga zimeandamwa sana huko mtandaoni. Fido Vato baba wa bike, rider mmoja hatari sana akaingia huko ndani akaanza kuwaambia watu. Niambie ugomvi wako na watu ambao wanasema watu ambao wanaendesha pikipiki wa Arusha umekaaje?
Sina ugomvi nao, ila kila mtu anatakiwa ajue afuate mambo za sisi. Jumapili ndo fun tunakulaga na mabaiki na rally ni mchezo. Watu wanaangalia rally pale, wengine wanapiga stunt, wale wanaonyonyoa matairi wanapiga mavitu yao, kuna mademu zao pia, wale ni binadamu pia wanatakiwa waheshimiwe. Sawa, kama walikuwa wanatumia vitu vyao, wao umeona kwenye huko mitandao wanatumia hiyo, pia kuna sheria inaweza ikafuata ikawashtaki, sio wewe labda useme wewe watoto wa Arusha, kwa sababu rally pia inapofanyika si huyo mtu anayeongea hivyo hatujawahi kumuona hata siku moja pale kwenye rally. Kuna viongozi ambao wanakuja pale kwenye rally wanatoa msaada, wanasaidia mpaka wanawapa washindi matunzo, wanasaidia mapikipiki.
Pesa, pikipiki
Uwanja sasa hivi umetengenezwa vizuri, mazingira ni mazuri, yani mchezo wa rally unaweza kuwa mkubwa, unanielewa?
inaenda kwa business.
Na viongozi wanakuja pale wanatoa misaada yao. Huyu anaongea huyo hivyo, si hatujawahi hata kumuona hapo kwenye rally, kuja hata kujua hey, vijana mnaendeleaje hapa kwenye rally. Sasa yeye anaongea kama nani? Tairi la bike likipasuka yeye hata hajui nani anabadilika. Mafuta yenyewe hajui kijana ametoa wapi. Sasa yeye anaongea kama nani?
Eti unaongea kama nani? Fido anauliza. Kwa watu wapige dede.
Piga dede, yani tunanunua sisi tunanunuaga mabaiki tuendeshe ili paka tufe. Sasa unavyotuambia eti vijana wanakufa, wewe unadhani utaishi milele?
Kifo sasa kitokea ambacho
Unaweza kukizuia? Wewe unaweza kukizuia kifo?
kifo hawezi zuia, lakini unaweza ukajihadhari wanasema.
Kwa hiyo kitatokea kwenye bike tu, kila siku watu wanakufa huko Mount Meru, unajua? Wagonjwa kibao na dance huko Mount Meru, unajua hiyo?
Kweli.
Au wewe unafuatilia tu wanaanguka na bike? Hebu fuatilia na wagari. Kwa hiyo kifo ni kitu ambacho kimetengwa na Mungu kwa binadamu kipo. Unaweza ukakikwepa kwenye bike basi ukaandikiwa, sio kwamba ndo tuache kufanya mchezo wa bike kwa ajili yao kuna kifo ukianguka. Basi tuache kuendesha magari kwa sababu yanapinduka pia.
Na watu wa makampuni ya pikipiki kwa sasa hivi inatakiwa iwekwe sasa kuwa biashara sasa, kwa sababu ishaonekana watu huhitaji, watu wanapenda iwe biashara ni.
Pikipiki ni usafiri. Pikipiki ni passion ya mtu akiendesha anasikia raha. Pikipiki ni usafiri pia, mtu anaweza ka own toyo, siku hizi kuna mademo na matoyo kibao anaendesha na wao. Wanafika sehemu hii unanunua
Na zile mama zinazochezeshaga kwenye bike zile zinachezesha.
za duka.
Zile mama zinachezesha ananado za duka baba, ile inaitwa za duka.
Ndio za duka, inaitwa za duka. Unapewa za duka. Kumbe hata unaangalia mambo hujui. Zile unapewa za duka mjomba. Kwani kuna mbaya gani mtu akitingisha makalio yake?
Du, du. Singeli nini kubora wanafanya
Wacha singeli, nenda huko da, watu wanavua paka yale manguo yao, wanachezaga ile mamduma ndio yao.
wakiwa waenda kwenye sherehe huko.
Una represent usenge kibao, uchoko, kila mtu ni choko Dar es Salaam. Yaani ukiangalia hiyo media, yani hao ambao wako juu, waliokuwa juu wote wako na machoko. Ni kweli unaambiwa kweli watu wanapigwa miti na Dudu Baya, sio uongo. Watu kweli wanapigwa miti pale jijini.
Na huo kwako wewe ni unaona kama ni
Sio sawa. Hivyo vitu vinatakiwa vikemewe sasa.
Tabia za kimama, Ushawa.
Ushoga, kucheza hiyo midumange kama hiyo, watu wanachezesha matako, wanaacha matako wazi. Sasa hiyo unapewa ya dukani unapewa tena imevaliwa tight ya she. Mtu anakula zake raha, kuna kwere gani?
Yupo kwenye pikipiki, kwenye usafiri.
Yupo kwenye pikipiki yake, kuna kwere gani? Au mtu kamweka manzi yake kwa hapo fronti anakula mate nini? Si ni yeye tu.
Huwa ni yeye, mnaelewa?
So ukileta ile mapinduzi hizo ni jealous.